Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
The waiting is over baada ya kukaa muda mrefu sana toka atambulishwe kama msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Killy anatarajia kuachia kazi yake hivi karibuni. Killy bwana tayari ameshakamilisha albamu yake, lakini pia yupo Arusha sasa hivi kwa ajili ya kuandaa video zake, video 6 kutoka kwenye albamu yake hiyo ambayo mpaka sasa haijafahamika itaitwa vipi, na mkurugenzi wa lebo hiyo Harmonize ametoa shavu pia kwa yule ambaye atafanikiwa kuweza kutunga jina zuri kwa ajili ya albamu yake, albamu ya msanii wake huyo, basi atapata shavu la kupata milioni 1. Harmonize amefanya hayo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Karibu sana, hii ni Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ni kusihi kwamba kwa sasa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya Tecno. Ubora mzuri kuanzia kwenye picha mpaka kwenye betri, kwenye kila kitu. Camon 17 ndio simu ya kijanja ambayo unapaswa kuwa nayo kwa sasa. Lakini pia napewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Azatoji kuhusiana na Killy. Killy tunafahamu kwamba huko awali ilikuwa chini ya record label ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Ali Kiba, na mwaka jana tuliona mabadiliko makubwa sana ambayo yakiwa yamefanyika. Killy pamoja na Chidi walitangaza rasmi kuihama lebo hiyo ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba na kuhamia Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na Rajabu bana aka Jeshi Harmonize. Hiyo ni lebo mpya ambayo Harmonize alifungua soon tu baada ya kuachana na recording label yake ya WCB ambayo ilikuwa inasimamia kazi zake hapo awali. So baada ya Killy na Chidi kutoka Kings Music wakaenda kwa Harmonize, wamekuwa kimya kwa muda mrefu sana kiasi cha kwamba kilipelekea mpaka mashabiki waanze kudoubt sasa, kwa nini Harmonize unaweka sana bench? Tumeona ametoka Ibra ambaye msanii mchanga, mara umemchukua Country Boy, mara umemchukua Angela ametoka, lakini Chidi na Killy bado wapo Konde Music Worldwide, lakini hatuoni wakifanya kazi yoyote mpaka sasa. Kwa nini usingewaacha kule kule Kings Music? Pengine wangekuwa na uwezo wa kuachia kazi zao na maisha yao yakaenda. Wewe umekuwa ni watu ambao ukiwafuga tu, labda pengine ulifanya vile kwa ajili ya mambo yako tu ya kimuziki kwamba uonekane mbabe kumpora wasanii Alikiba. So wengi wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwenye mtandao wa kijamii, na kati ya swali ambalo Harmonize amejikuta anakutana nalo kila anapofanya mahojiano basi ni hili kuhusiana na Killy na Chidi. Sasa leo ikiwa ni mwezi wa 5 tarehe 3 2021, Harmonize ameweka wazi kwamba Killy anakuja na albamu yake na yupo Arusha kwa sasa kuandaa albamu yake hiyo, kuandaa videos 6 kutoka kwenye albamu yake hiyo, lakini pia amewapa shavu watu kuweza kutunga jina jipya, jina zuri kwa ajili ya albamu ya msanii wake huyo kutoka Konde Music Worldwide. Kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameposti picha ya Killy na kuandika kwamba siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subira na uvumilivu, pia kupuuza kila lilosemwa juu yako. Now the album is ready. Umeelewa? It's a official Kill time. Na wadokeza yupo Arusha, 6 videos from his album. Humu Instagram kuna wataalamu wa majina, mnamshauri aitaje jina kali 1 million Tanzania money, au sio? Akatagi pale Konde Gang, Konde Gang for you. So umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwataarifu wananchi kwamba sasa hivi ni zamu ya Killy baada ya Ibra, Country Boy, lakini pia Angela kutoka kama wasanii wa Konde Music Worldwide. Sasa hivi ni zamu ya Killy, bado Chidi kidogo. Killy, tuliambiwa kwamba Killy na Chidi wapo wanapika album zao, so ni zamu ya Killy sasa hivi na Chidi maybe atafuata hivi karibuni. So Harmonize ameamua kuwataarifu wananchi kwa hili ambalo linaendelea kwa sasa juu ya msanii wake Killy. Watu wengi wameonekana kufurahi kwa kile ambacho kinaendelea. Nikiangalia yeye mwenyewe tu Killy kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao, ukurasa wa Harmonize, baada ya Harmonize kuposti hiyo picha ya Killy na kuandika huo ujumbe, kwa upande wake Harmonize, Killy amepita amecomment, my big bro, my big bro, hashtag Konde Mabeyo Harmonize, Mungu akutangulie kwa kila jambo lako inshallah. So hiyo ilikuwa ni comment ya Killy kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize. Lakini pia Harmonize ameposti picha ya Chidi bana na kuandika kwamba wow, June, July, miziki fundi, umeelewa, official Chidi he's ready. Location yake pia inasoma Arusha, umeelewa. Kwa hapa namaanisha kwamba Cheed na Killy wapo wote Arusha na kutoka kwao itakuwa ni Juni na Julai. Huu ni muda wa muziki mzuri kutokana na Harmonize mwenyewe anachokisema hapa kwamba wawili hawa kwa sasa wapo wanapika kazi zao mpya ambazo zinatoka Juni na Julai. Umeelewa? Kama ulikuwa unamsubiria Cheed, basi taarifa ndio hiyo. Cheed naye anakuja. Hasa tujui hapa atatangulia nani. Cheed anakuja, Killy pia anakuja. Ni Juni na Julai, miezi ambayo inafuatana kabisa, wataachia kazi zao mpya chini ya recording label ya Konde Music Worldwide. By the way, naweza nikasema kwamba Cheed na Killy wamekuwa wavumilivu wakubwa sana, kwa sababu tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii maneno yamekuwa ni mengi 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 sana, kiasi cha kwamba kama mtu unakuwa na moyo mdogo, basi kesho tunaenda kuterminate mkataba wako hata kama haujaanza kufanya kazi na recording label husika, kwa sababu wengi wamekuwa wakiwalaumu kwamba mmetoka kwa Alikiba mkiwa na majina makubwa, lakini mpaka sasa mmepotea kabisa kwenye ramani na mmeenda kuwekwa ndani na mtu pasipo kujua nini ambapo wapi ambapo mnaelekea. Kumbe ramani walikuwa wanazijua wao ndani ya mioyo yao kwamba tumaini lao, muziki wao utaweza kwenda mbele zaidi chini ya Konde Music Worldwide, kwa sababu hata tukiangalia sasa hivi kama hivi Harmonize yuko Nigeria, yuko na Country Boy, yuko na Ibra kule. Kati ya comments ambazo tunakutana nazo kule ni kwamba Cheed na Killy wako wapi? Mbona unawafanyia hivyo? Cheed na Killy wako wapi? So kuna maneno mengi sana kuhusiana na maisha ya Killy pamoja na Cheed ndani ya Konde Music Worldwide. Sasa hivi tumepewa mwafaka nini ambacho walikuwa wanaandaa. Walikuwa wanaandaa album na album inatoka, wote watakuja kuanzia Juni na Julai, wote wataachia kazi zao. Kikubwa zaidi ambacho Harmonize hapa anawasihi ni watu tu kusubiri tu muziki mzuri ambao wanapaswa kujua. Harmonize kwa sasa yupo nchini Nigeria, yuko na Ibra pamoja na Country Boy kwa ajili ya kuandaa albamu yake ambayo inasemekana itatoka mwaka huu pia, na albamu yake inatoka. So Harmonize yuko kule anaipika, tumeona amekutana na mastaa wengi, amekutana na Davido, amekutana na Skales ambaye ndo amekuwa mwenyeji wake kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi kwa chini ya recording label ya Konde Music Worldwide. So Harmonize yupo huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zake zinaenda, lakini pia kuandaa albamu yake. Lakini tumeona pia Ibra yuko studio, Country Boy yuko studio, amekutana na Iramare pia kwa ajili ya kuandaa kazi mpya. So unaweza kuona kwamba kwa sasa ni muda wa kazi tu. Konde Gang wameamua kuamka na kuanza wote as teamwork kuweza kufanya kazi. Country Boy yuko na session zake, Ibra yuko na session zake. Anjella pia ametujuza kuhusiana na ujio wa kazi mpya na ameuliza mashabiki kwamba wanataka achie ngoma kama solo artist au amshirikishe mtu collab au nini. Ni option ambayo Anjella ameweza kuwapatia mashabiki wake, wao ndio ambao wanaweza kaamua nini ambacho wanakihitaji. So ndo hiko bana, kupitia e-trending ya Rick Media maoni kujuze kuhusiana na Killy pamoja na Cheed. Ni ujumbe kutoka kwa bosi wa recording label ya Konde Music Worldwide anayefahamika kwa jina la Harmonize. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kutucheki huko, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikujuze kwamba napewa nguvu za kutosha na Camon, Tecno Camon 17, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote nchini Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.